Watu wameendelea kuongelea juu ya upendo wa Tiffah alionao, na Tiffah ameonekana kuwa na upendo sana, si tu kwa ndugu zake bali hata kwa kila ambaye anakuwa naye karibu, yule ambaye pia anaonekana kabisa wazi ana ukaribu naye. Tiffah amekuwa akimpenda na Tiffah amekuwa akionyesha upendo vile vile kama ambavyo anaweza akamwonyeshea upendo mwingine. Ameendelea kusifiwa na kupewa sifa za kutosha Tiffah kutokana na hiyo swala ama hiyo dhana ya upendo ambao amekuwa akiuonesha kwa watu mbalimbali. This time around Tiffah ameonekana anaonesha upendo na anaonekana pia anamkubali sana ambaye ni baba yake wa kambo. Hapa namzungumzia mzazi ambaye ni mlezi wake, sasa tuseme ni baba yake mlezi ambaye anaishi na mama yake. Hapa si mwingine namzungumzia Shakib. Baada ya video clip moja kuonekana Tiffah anamkimbilia sana Shakibu na kwenda kumhug, akampa bonge moja la hagi, kitendo ambacho kimekuja kuwafanya watu waamini kwamba Tiffah kweli ana upendo na kila mmoja na anapenda kuonyesha upendo wake. So imekuwa ni nadra sana kuona mtoto akiwa anamchangamkia sana mtu ambaye sio labda mzazi wake halisi kabisa, lakini kwa Tiffah imekuwa ni jambo fulani hivi ambalo kwake limekuwa ni simple. Lakini ukiacha tu kwa Tiffah, hata kwa Shakibu ye mwenyewe imeonekana wazi pia Shakibu na yeye ana upendo na hawa watoto wa mwanamke wake, watoto wa Zari the Boss Lady, na ndio maana pia hata watoto wamepata kumzoea sana. So ni upendo fulani ambao ameendelea kuonyesha na ni upendo ambao pia ameendelea kukumbatia kwa watoto wake, na mwisho wa siku hili ni moja kati ya jambo linalofanya mpaka Shakibu anaendelea kupata sifa na kupokea sifa mbalimbali. And of course pia imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo hata watu wamekuja kugusia gusia katika swala zima la malezi ambayo anayapata ama vile ambavyo wamezoeshana wao kuishi. Hata ukimwangalia Zari pia, na wengine wanasema kwamba Zari anawatengeneza katika mazingira fulani hivi ya upendo. So na ndio maana Tiffah amekuwa sio mbaguzi, hana ubaguzi kabisa. Ukimwona Tiffah anavyokuja hata Tanzania, anapokuwa anaishi na wadogo zake, anavyocheza na wadogo zake, hususan kile kipindi alipokuwa anamkea sana Naseeb Junior, alikuwa anaonesha care ya kutosha kabisa kwa mdogo wake, na hiyo ndio kitu pekee ambayo inaonekana Tiffah amejaliwa nayo sana, upendo. Moja kati ya kitu ambacho anasifiwa sana Tiffah, na wengi wamekuwa wakimsifia juu ya upendo. Na hata ukiangalia baadhi ya comments watu wanavyozungumza na watu wanavyosema kwenye mitandao ya kijamii, ukiacha tu kwenye akaunti yake, hata kwenye akaunti za watu wengine, vile ambavyo Tiffah anaonekana ni Tiffah anaonekana ni binti ambaye ama ni mtoto ambaye ana upendo mkubwa kabisa kwa kila mmoja ambaye anakuwa amemzoea, na watu wanamsifia sana Tiffah kutokana pia na huu upendo wake. Ukiacha licha ya ucheshi alionao, lakini upendo ni moja kati ya jambo ambalo amekuwa akilizingatia sana, na ni moja kati ya jambo ambalo watu wengi wanamsifia sana kwamba Tiffah ni mcheshi, tunafahamu, lakini licha ya ucheshi alionao, hata upendo upo ndani yake, na ndio maana amekuwa akiishi na watu mbalimbali. Na hapa umeona ambavyo amemfurahia baba yake ambaye ni baba yake wa kambo, tunaweza kusema hivyo, licha kwamba baba yake yupo, lakini amemchukulia kama baba yake na wala hajatengeneza mazingira kwamba huyu ni mwanaume tu wa mama yangu, ila ametengeneza mazingira ya kumpa respect na kumheshimu na kumzoea. Utakumbuka kuna vitu mbalimbali ambavyo vimepelekea kuonekana hivi, na sio clip ya kwanza kuwaonyesha hawa wawili wakiwa ama Tiffah pamoja na mdogo wake ama Shakib akiwa pia na watoto wa mwanamke wake wakiwa maeneo mbalimbali. Pia kitu fulani ambacho pia kimekuwa kikionekana kwenye nyuso zao ni furaha, na kuna kipindi walionekana wakiwa wapo swimming pool, wamemzoea kabisa baba yao, wanacheza nao, wanafurahi, umeona zile, wanafurahi, wanaenjoy. Najua kabisa ni vitu ambavyo vimewavutia watu wengi sana, na wengi wanaongea kuhusiana na ukaribu wa Tiffah pamoja na hao na Shakib. Lakini ukiacha tu Tiffah, hata Nillan na yeye amekuwa akimzoea sana hata huyu baba yake, lakini Haya yote yanakuja kwa sababu ya mtoto jinsi ambavyo anakuwa, na ndio maana wengi wao wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo Tiffah anakuwa kwenye mazingira haya na amelelewa kwenye mazingira haya, na ndio maana kitu cha kwanza kabisa alichonacho ni ucheshi na upendo wa dhati kabisa kwenye familia ya kila mmoja ambaye anakutana naye. Nakumbuka hata alivyokuwepo hapa Tanzania alikuwa anaonesha ucheshi kwa wenzake, hususan pia kwa mdogo wake ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna, ambaye ni mdogo wake wa mwisho kama ambavyo inaaminika iko hivyo. Amekuwa akimkea, ikiwemo swala zima la kumpatia chakula, ikiwemo swala zima la kumshika na kumpandisha labda kwenye ndege, kama sehemu ambayo anaenda kwenye ndege wanapanda labda kama ni parefu, Tiffah amekuwa akikea. Kwa hiyo hii ndio kitu ambayo imepelekea hata watu waendelea kumsifia Tiffah, licha ya kwamba wanamsifia kwamba ana akili sana, lakini amekuwa akisifiwa juu ya swala zima la upendo alionao. Ni moja kati ya jambo ambalo wengi sana wanampa sifa Tiffah, lakini na sifa nyingine wanazielekeza kwa mama yake juu ya malezi ambayo anampatia mtoto wake ama anampatia binti yake. Kwenye hii video clip, baada ya Tiffah kwenda kumkimbilia huyo baba yake na kwenda kumhug, wakawa wanaongea naye na anaonekana kabisa hapa anamdekea. Kuna namna fulani pia anamdekea dekea hapa, anamwambia hivi na hivyo, anaongea mawili matatu kuonesha wazi anampenda, na sio tu kwa bahati mbaya, bali ni anampenda kutoka moyoni na amekuwa na upendo wa dhati kabisa hivyo. Umeona eh? Hata baadhi ya watu wana comments vitu tofauti. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Tahia Mzee amesema safi sana binadamu da, hata huyu mtoto pia akakosea wapi, wacheni mtoto afurahi maisha yake. Kuna watu wengine walikuwa wanaongea vitu vya tofauti. Kuna wengine hapa anasema mkubali sana mshikaji Shakib ametishisha mbovu mbaya hivyo. Lakini mwingine huyu hapa ameandika naona Diamond amekuwa akiwaachia uhuru watoto mpaka kuwafananisha, anaitwa Irene Shoya. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini nimeona comments ya huyu hapa mwingine amecomment hapa kwamba huyu mtoto huwa ana upendo kwa kila mtu ambaye atampenda na anaweza kuishi na mtu yeyote. Kwa hilo Zari anastahili maua yake kwa ajili ya malezi, angeweza kumfundisha maringo pia. Yeye anaitwa Atupakisi. So anasema mtoto ana upendo wa dhati kwa mtu yeyote ambaye anampenda na anaweza akaishi na mtu yeyote kutokana na hivyo ambavyo anaonekana Tiffah, na kwamba Tiffah anaweza akaishi na mtu yeyote kwa sababu hana maringo na ana upendo kwa kila mmoja. Hilo ndilo ambalo pia nimelinoti. Asante kwa time yako na wewe ambaye umeendelea kuifuatilia Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari Toto wa Dada.